Ufunuo 21 mstari wa kwanza. Ufunuo 21 mstari wa kwanza. Ukisoma kipande cha 13 hapa. Sura ya 10, kipande cha 13, sura ya pili. Inasema, kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya, kwa maana mbingu za kwanza na nchi ya kwanza zimekwisha kupita, wala hapana bahari tena. Hakuna bahari tena. Hakutakuwa na bahari, hakutakuwa na machozi, hakutakuwa na kilio. Kilio kitaondolewa kwa wale walioshinda ya dunia. Kwa wale ambao hawajashinda mambo ya dunia, kutakuwa na kilio na kusaga meno. Ni heri leo, hata unatamani usingezaliwa. Siongei ili kukuogopesha. Nataka utengeneze mambo yako na njia zako na Bwana. Tengeneza mambo ya njia zako, rudi kwenye kusudi ambalo Mungu anataka urudi. Wengine ukiwaambia habari ya dhambi na kanisani hawaji. Ukiwaambia habari ya dhambi na kanisani hawaji. Kanisa moja nilikwenda nikawa nafundisha kwa habari ya watu kuacha dhambi. Mchungaji wa pale kanizuia, kaniambia usinifukuzie washirika wangu. Umekuja kufukuza washirika wangu. Nikamwambia washirika ni wa kwako, lakini watu ni wa Mungu. Niko katikati ya madhabahu, ananiambia shuka, toka kwenye madhabahu yangu. Nikachukua Biblia nikafunika Biblia. Ile nafunika Biblia katikati ndani ya kanisa, watu wakaanguka mapepo. Walipoanguka mapepo akasema wanyamazishe sasa, unaona sasa umeshaleta balaa jingine. Wanyamazishe. Nikamwambia siwezi kuwanyamazisha. Kama unataka tuendelee hapa, sawa tutaendelea. Bado sijamaliza akaanguka na yeye. Bwana asifiwe. Haleluya. Nikasema sasa tunaanza na yeye, alafu tunakwenda kwa washirika. Tukang'oa yale mapepo kwake. Tunamaliza kung'oa, alafu ndo anazinduka anasema ishi, kumbe kweli akili zangu zimerudi. Nikamwambia ulikuwa hujaibiwa, ila we mwenyewe umeamua tu kuwekeza akili kwa washirika, hujawekeza kwa Mungu. Wekeza kwa Bwana. Unapowekeza kwa Bwana, kuna wakati Bwana atasimama kukusaidia hata kama hauhitaji msaada. Utaona yeye anakuletea msaada katika jina la Yesu aliye hai. Katika jina la Yesu aliye hai, akuletee msaada leo, ikawe kwako sasa. Na wao wakafunguliwa, wakasema hauondoki hapa, tunaendelea kesho na semina. Sisi ndio washirika. Amesema kwamba wewe utafukuza sisi, sisi hatuondoki, na tumeamua sasa tutafanya semina ya wiki nzima mahali hapa ili tuweze kupona. Kanisa linahitaji kupona, watu wanahitaji kupona. Kuna watu wana shida kwenye ndoa zao, kuna watu wana afya ya akili, kuna watu wana magonjwa, kuna watu wana vifungo, lakini wanamhitaji Yesu asiyekuwa na michanganyo changanyo. Kuna watu wana michanganyo, kwa Yesu wanataka, kwa mganga wa kienyeji wanataka. Hayupo Yesu wa namna hiyo. Yesu tuliye naye ni Yesu anayejibu, ambaye anayejisema yeye ni Mungu jana hata leo, anajibu kwako. Sema amina. Anajibu. Yesu afanani na waganga wa kienyeji. Yesu afanani na wapiga debe unaowaona. Yesu ni Yesu. Haleluya. Haleluya. Yesu anayechukua magonjwa yupo hapa kwa ajili ya kukusaidia, kukuponya. Hatuna uwezo wa kukuponya sisi, lakini yupo anayeponya, tunayehubiri habari zake, aliyenitoa kwenye mauti akutoe kwenye mauti na wewe, katika jina la Yesu aliye hai.